Ni kwamba mimi sijawahi pelekwa na BNB kwa BNB na mtu yoyote, na hii umri yangu mtu hawezi kunipeleka BNB. Ukweli ya pili ni kwamba hakuna kitu ya mtu mimi nakula hapa Jevanjee. Mimi napenda Jevanjee kwa sababu mimi ni I am an auditor, na zile kazi nafanya za auditing zote, zile assignments nafanya za auditing zote, mimi hupata kwa watu hapa. Yenye nafanya saa hii mwenye alinipa ni member wa Bunge la Mwananchi, anaitwa Mark Moses, Ababu namjua. Auditing yenye nafanya saa hii.
Iliisha lakini ina charge power bank.
Mimi sitoi rent Jevanjee, mimi sitoi chakula Jevanjee, mimi sometimes hupata auditing nafanya. Na ule mtu ambaye aliharibia mimi ni mtu anaitwa GAUCHO. Kwa sababu GAUCHO hakuwa anajuana na Raila na alipata kama mimi najuana na Raila. Wakati mimi nilifikisha GAUCHO kwa Raila, GAUCHO akanifanyia vitina, akaongea Kijaluo. Akifika huko Raila akimuuliza Kiberenge ako wapi, yeye anamwambia Kiberenge alienda nyumbani hajawahi rudi, na mimi niko hapa Jevanjee. Akanifanyia vitina huko, yeye akabaki huko, yeye ndiye anakula huko, na mimi nikasema sawa, hiyo ni yake, ni Mjaluo mwenzake. Nikamwachia kwa sababu ni Mjaluo mwenzake. Yeye ndiye alinifanyia vitina huko. Na huyu GAUCHO mimi tulichaguliwa na yeye, mimi kama deputy, yeye kama president. Na kura haikufanyika hapa tukachaguliwa. Mapresident walikuwa watano.
Uliiba.
Sisi yetu mimi na GAUCHO tulienda kufanya election wapi? Uhuru Park. Tukapanga wafuasi wetu watu 10 wanarusha kakaratasi hivi wakipita. Tukachukua video. Tukajitangaza kama president na deputy. Kamotho akajitangaza kwa sababu hakukuwa na kura. There was no election. Ule mtu ambaye amewahi chaguliwa hapo kwa kura alikuwa huyu Ababu.
Ni Ababu peke yake.
Ababu kura ilifanyika hapa. Free and fair election.
Ababu tu. Free and fair.
Ikahesabiwa mpaka ikaisha huyu Ababu. Haya, nakuja kwa Frank.
Kama IEBC chairman. Kama IEBC chairman sema Frank.
Ngoja ngoja. Mambo ya Frank kusimama hapa president tena, mimi ndio nimekuwa mtu wa kwanza hapa kupinga. Nikasema hata Shitanda former president alikuwa asimame hapa, Mluya mwenzangu asimame president tena, akaongea Kiluya yote ikaisha. Nikamwambia haiwezekani. Mimi na huyu Ababu tukakataza Shitanda kusimama hapa tena. Huyu GAUCHO alikuwa asimame tena president hapa, tukamwambia hata uongee Kijaluo yote haiwezekani. Sasa Franka hata aende juu arudi chini, aende wapi, alipe watu kwa mitandao kutupiga. Mimi najua wenye analipa, hata wengine wako hapa, wala anatumia 200 200 kututusi. I know some of them are here, I've seen them. Hata afanye nini, hawezi chaguliwa president hapa tena, hawezi na hawezi, hawezi. Kwa hivyo ile kitu mimi nasema tuheshimiane, tuache propaganda. Wewe ukuja uombe nafasi uongee ya Masiga, mimi naongea yangu. Wacha kusema hapo ya Masiga, ya Masiga. Si ukuja hapo uambie speaker nataka kuongea Masiga. Ulinituma nikuje kuongelea, wewe umeniandika. Wacha upuuzi bwana. Mimi sio mama yako. Ile kitu mimi nasema tuheshimiane. Mtu hawezi kuja hapa aropoke propaganda, aropoke propaganda. Anasema mimi na Franka tulikuwa tunaenda tunachukua 500,000. Hata sijawahi enda na mahali na Franka. Hata sijawahi shika shilingi ya Franka hata 5,000, hata 5,000 sijawahi. I have never. Franka vile anakujanga hapa anapatia kwa watu 200, 300, 500, hata mimi hunipa. But sijawahi shika pesa ya Franka hata shilingi 5,000 peke yake. So mtu asikuja hapa na propaganda alafu badala ya kungoja tumjibu anaamuka anaenda. Badala ya kungoja tumjibu, mimi ndio nilifanya bidii. Nikimalizia speaker, mimi nilifanya bidii, huyu GAUCHO akapewa ticket ya Landmawe.
Akaanguka.
Mimi ndio nilifanya bidii mpaka mimi ndio nilipiga kelele. Na huyu mwingine anaitwa nani? Huyu wa Kariokor. Anaitwa nani huyu? Anaitwa oi.
Matakwei.
Anaitwa nani? Matakwei.
Mobimba. Matakwei Mobimba.
Mobimba. Mimi ndio nilifanya bidii hao akapewa ticket.
Mobimba.
Ikasemekana hao wawili wapewe ticket na mimi jina yangu ingie kwa nomination list ya Nairobi County. Unasikia? List yangu ikatolewa kwa Nairobi County ikapewa msichana mweupe ako pale, girlfriend ya mtu Kwa ODM. Jina yangu ikatolewa hapo, ikapewa girlfriend ya mtu kwa chama ya ODM nomination, jina yangu ikatolewa hapo. So Gaucho hawezi kuja hapa kuongea propaganda mingi kupaka watu uchafu, alafu atoke hapa aende na yeye anakula kwa Raila ambaye mimi ndio nilimpeleka kwa Raila nikamuonyesha. Asanteni na Mungu awabariki.